Nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi media inapojiingiza kwenye michezo michafu ya hovyo kwa faida nisizozijua. Yawezekana kuwa wamepewa pesa au wana sababu zao nyingine. Wamenikosea sana. Sijui mtu kama Eric Shigongo anaheshimika anawezaje kuajiri watu wasio na weledi wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii, tena za kupangwa. Sio maneno haya, sio maneno yangu hayo, ni maneno ambayo Aslay Isiaka ameweza kuyaongea hivi karibuni, na hii tu inakuja mara baada ya kuonyeshwa video ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni zikimuonyesha kwamba Aslay Isiaka kulitokea vurugu. Nyingine zilionyesha kwamba kulikuwa kuna vurugu nyumbani kwake, na huku baadhi ya madai mengine yakiendelea kumtupia lawama kwamba Aslay Isiaka amempiga mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Sonia, na kitendo hicho kwa kweli kiliweza kuwashtua watu wengi sana, wakashangaa kwamba inakuwaje bwana mdogo saizi ameanza kufanya mambo ya ajabu, anaanzaje kuanza kumpiga mwanamke? Kama tunavyofahamu hivi karibia sasa hivi tunaelekea katika msimu wa Malkia wa Nguvu, alafu inakuwaje kijana wetu anaanza kuwapiga wanawake, hususan mwanamke ambaye amezaa naye, ambapo watu wengi sana wameweza kukipinga kitendo hicho na wengine wakaanza kutupa comment wakimwambia ni vizuri kwamba angeweza kukaa na kuongea tu na mzazi mwenzake huyo. Lakini Aslay hakuishia hapo, akaongeza tena akasema kwamba jioni ya leo wamesambaza video ya kupikwa ikidai kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari ya uzushi mno, sijamgusa kwa namna yoyote. Ninachokifahamu kuna watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa ni kunilazimisha kufanya vitendo vya ajabu kwa hasira. Lakini nasema kwa hasira, wakimtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Na hicho tena ni chengine ambacho Aslay aliweza kuongezea kwamba kumbe kuna watu ambao walikuwepo wamekwenda nyumbani kwake Aslay, na baada ya muda wakaonekana kama watu hao walikuwepo wakifanya vurugu, kitendo ambacho walikuwepo labda walifanya ni kama mtego, huenda walihisi kwamba Aslay huenda angereact vibaya. Lakini tu kitu kizuri ni kwamba mwenyewe anavyodai kwamba hakuweza kutumia hasira kuweza kusolve tatizo hilo, maana watu wao walikuwepo wakionekana kama kumshawishi Sonia aweze kuleta vurugu, ni kama vile walikuwa ni wapambe ambao walikuwepo labda huenda kuna kitu kimoja au chengine walikuwepo wanaona hakiendi sawa, pengine wengine walikuwa labda wanaona labda jamaa labda hapeleki matunzo kwa mtoto inavyotakika. Kwa hiyo wale marafiki zake mashoga wa yule mke wake wakuwepo kama vile wanampampo afanye vurugu, na hicho ndicho Aslay alichoongea. Na chengine pia akaongeza kwamba kwa kusema kwamba nashukuru Mungu sikufanya kitu chochote kibaya. Nilimpigia Sonia kuuliza nini kimetokea. Mwenyewe anashangaa, japo anakiri wapo watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Kauli nyingine hiyo anaongeza kwamba kumbe kuna baadhi ya watu ambao mara nyingi sana wamekuwepo wakimshawishi Sonia hawezi kuongea habari za uongo ambazo zinamuhusu Aslay, ila hii yote ni kwa maslahi yao wenyewe binafsi na sio kwa Aslay. Lakini japokuwa mke wake, mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni mama mtoto wake ambaye anafahamika kama Sonia anaonekana kutoridhishwa na kitendo hicho, na kuna muda mwenyewe anasema huwa anawapinga na ameweza kulikiri hili dhahiri kwa Aslay akimwambia kwamba ni kweli kuna watu ambao huwa wanakuja wakidai kwamba aseme uongo, lakini yeye mara nyingi huwa anakataa. Na akaongeza tena Aslay, sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachonisikitisha sana kwangu na kwetu kama jamii ni jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kutumika kusambaza habari za uongo, chuki na kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya michezo hii michafu tunawafahamu, na Mungu pekee ndiyo shahidi wa kweli. Na hilo ndilo povu ambalo Aslay Isiaka ameweza kulitoa pale ambapo vyombo vya habari vingi hususan vya mitandaoni na sehemu nyingine pia vimeendelea kuripoti kwamba Aslay Isiaka amempiga mzazi mwenzake, na maanisha Sonia ambaye wamebahatika kupata naye mtoto mmoja. Tunafahamu kwamba Aslay Isiaka mwenyewe anajiita baba mtoto, yani dingi mtoto, mwenyewe anatumia jina hilo kwamba ni kijana ambaye katika umri mdogo sana aliweza kuwa amepata mtoto. Lakini vile vile tukija Aslay Isiaka ni moja ya msanii ambaye anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufanya vizuri. Tumeona hivi karibuni pia katika listi ambayo imetoka ya wasanii ambao wana watazamaji wengi sana YouTube, tumeona na yeye yupo katika listi hiyo, na muda sio mrefu pia tutakuja tutakuletea listi ya wasanii ambao wamebahatika kupata watazamaji wengi sana YouTube au wanafanya vizuri, mauzo yao yanakwenda vizuri. Miongoni mwao ni Aslay Isiaka. Tumemwona akiwepo katika listi hiyo. Kwa ni kijana ambaye sanaa yake pia anajitahidi kuifanya vizuri. Pia tunakumbuka kwa hivi karibuni kwamba Aslay Isiaka ameweza kutoa nyimbo zake kadhaa, lakini zinaonekana kwamba hazikufanya vizuri sana kama hapo nyuma. Ukichukua kuanzia mwaka 2018, 19 mwanzoni mwanzoni kurudi nyuma, Aslay Isiaka alikuwepo kama ni wimbo wa taifa nyimbo zake. Yani kila nyimbo anayotoa ilikuwepo inakuwa ni kama kawimbo fulani ka taifa. Tunakumbuka kwamba kuna baadhi ya matamasha ambayo alikuwepo akishiriki Aslay Isiaka, tuliona kwamba unakuta alikuwa akipanda jukwani, mashabiki walikuwepo ndio wanaimba nyimbo zake. Kwa hiyo unaweza kukuta amepanda tu jukwani, anachofanya ni kuwatajia sasa hizi tunaimba wimbo fulani na mashabiki basi unakuta wanaimba ile nyimbo mwanzo mwisho. Kwa hiyo alikuwepo ana upepo wake. Lakini kwa hivi karibuni pia watu wengi wameendelea kumtupia lawama nyingi sana wakimuuliza tatizo nini, mbona dogo saizi anaonekana kama yuko kimya sana. Ni moja ya baadhi ya matamko ya mashabiki wa Aslay Isiaka ambao walikuwepo wakihoji kwamba tatizo hasa nini ambalo anapitia kijana huyu, au ndo majukumu yamemzidi. Tunafahamu ni baba takriban wa watoto kama wawili. Aslay ni baba wa watoto takriban watoto wawili. Tunafahamu Aslay ni moja ya wasanii ambao walianza katika game ya muziki wa Bongo Flava alipokuwa bado kijana mdogo sana, na alitoa ngoma zake nyingi zikahiti. Mojawapo ya ngoma ambayo ilisumbua sana ilikuwa na kwenda kusema kwa mama. Kisha baada ya hapo aliendelea kufanya vizuri mpaka pale mwaka 2014 ambapo Mkubwa Fella aliweza kumkutanisha na vijana wenzake wakaunda kundi la Yamoto Bendi. Ilikuwa ni bendi ambayo kwa kweli ilikuja ilifanya vizuri sana kuanzia mwaka 2014, 2015, 16 na mpaka tukaona mwaka 2017 kundi hilo lilipoweza kuvunjika. Lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linajumuisha wasanii wanne, ambapo wa kwanza alikuwepo ni Aslay, mwingine alikuwepo ni Beka Flavour na mwingine Maromboso pamoja na Enoki Bella. Na hao ndio wasanii ambao walikuwepo wakiunda kundi la Yamoto Bendi. Lakini baada ya hapo kundi lilisambaratika, na baada ya kundi kusambaratika Aslay alionekana kuwa alikuwa anafanya vizuri zaidi kuliko wenzake, na mpaka baadhi ya watu wakasema kwamba huenda yeye ndo alikuwepo watu wenzake tegemeo katika bendi ile, kwamba yani yeye ndo alikuwepo anawabeba wenzie katika ile bendi. Na kweli hili lilionekana kama lilikuwa lina ukweli kidogo, maana yeye alikuwa anafanya vizuri zaidi, wale wenzake walikuwa kuna ukimya mkubwa na wengine wakionekana wakipotea kabisa katika tasnia ya muziki. Japokuwa baada ya muda kidogo Beka Flavour naye akarudi akaanza kusumbua vile vile, na tukaenda huku na kule. Mwisho wa siku naye Maromboso alivyokuja akajiunga WCB, basi tumeona naye Maromboso ameanza kufanya vizuri zaidi, na hata kwa sasa ukiangalia unaona kabisa kama Maromboso au Mbosso kwa sasa anafanya vizuri, unaona anamfunika hadi Aslay kwa kipindi cha hivi karibuni, na Aslay anaonekana saizi kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo watu wanasema kumbe wote walikuwepo wana vipaji, ila tu ni muda haukuwa sahihi kipindi kile kwa hawa wenzake ambao namaanisha ni akina Maromboso, Beka Flavour, Enoch Bella, ambapo Enoch Bella mpaka saizi kwa kweli kidogo hafanyi vizuri katika sanaa ya muziki. Kuna ukimya mwingi, amekuwa japokuwa anatoa nyimbo zake lakini zinaonekana hazifanyi vizuri. Huenda na yeye muda wake labda bado haujafika, pengine muda wake utakapofika na yeye huenda akaja kusumbua zaidi katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Na tukirudi upande wa Aslay pamoja na mzazi mwenzake, aliweza kutupatia klipu fupi ambayo ilikuwepo inaonyesha mazungumzo yao na jinsi alivyokuwepo akimhoji Sonia kwamba je, ni kweli alikuwepo amepigwa na Aslay, na hii ilionyesha Sonia mwenyewe pia aliweza kukataa kwamba si kweli.
Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine,
Unanikodi?
sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Na hayo ndiyo yaliyokuwa mazungumzo yao kati ya Sonia pamoja na Aslay Isiaka alipokuwepo akijaribu kumuuliza na kisha kututhibitishia kwamba tukio ambalo linadaiwa kwamba Aslay Isiaka amempiga mzazi mwenzake huyo Sonia kwamba si kweli. Na sisi Jamjicho kama kawaida tu, labda nikukumbushe kwamba tukio ambayo yatakayokuwepo yanaendelea kutokea, tukio lolote litakapotokea, sisi tutaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukuhabarisha. Cha kufanya ni kwamba usisahau kusubscribe at Jamjicho. Stay with us.